Mfalme Suleiman jana tumemtambulisha rasmi kutoka Wydad Athletic Club ama Wydad Casablanca. Ni mchezaji wa daraja la juu sana, ni mchezaji wa kiwango kikubwa mno, ni kijana mdogo miaka 20, lakini experience na exposure aliyokuwa nayo inambeba pakubwa kweli kweli. Ni mchezaji ambaye ligi ya Tanzania anaijua, ni mchezaji ambaye mpira wa Afrika anaujua, ni mchezaji wa daraja la juu sana. Kama ni hoteli basi nyota 5. Ni mchezaji wa kaliba ya viwango vya juu kweli kweli, na haikuwa rahisi kumtoa Wydad Casablanca. Tulikuwa ni vita kubwa kweli kweli, mazungumzo ambayo yamechukua takriban miezi 4. Tupeni, tuachieni, hatutaki, tunawaachia. Leo wanakubali, kesho wanakataa, kesho kutwa wanakubali, kesho kutwa wanaacha, wanakataa. Ni kwa sababu ya ubora wa huo mchezaji. Selemani Mwalimu anakuja kuongeza jambo bora sana kwenye eneo la ushambuliaji kwa upande wa timu yetu. Hapa ninapozungumza nawe, timu yetu hivi sasa mstari wa mbele una uwezo wa kufunga magoli 100 kwenye mechi za ligi kuu ya NBC. Hapa namzungumzia Selemani Mwalimu, Mfalme Gomez, namzungumzia Jonathan Sowah, namzungumzia striker ref kuliko goli. Hawa wote kila mmoja anaweza kufunga magoli 35, 30 kwenda mbele, maana yake magoli 100 hao watatu peke yake. Hapa sijauzungumzia mstari wao wa nyuma ambao una Jean Charles Ahoua, una Neo Maema, una Eli Kibisawala Mpanzu Volcano, una Kibu Dennis, una Morris Abraham. Ndugu zanguni, babu siwezi kuzidadavua, lakini iliahirishwa kutoka 27 kwenda 31 na 31 imekaribia. Leo ni tarehe 29, bado siku mbili, yani tuna kesho tu Jumamosi. Jumapili jezi zinazinduliwa na kila mtu utamuona. Yani tukiamka Jumatatu ya tarehe 1 utaiona Tanzania imeng'aa hivi. Yani ushawahi kuona nyumba yenye giza kali alafu ikawaka taa, sio umeme, ikawaka nuru, ule mwanga unavyosambaa kwenye ile nyumba, ndio Tanzania itakavyokuwa tarehe 1 ya mwezi wa 10, wa mwezi wa 9.
Okay.
Yani baada ya jezi ya Simba kuingia mjini, na Tanzania inatakata, Tanzania inang'aa, Tanzania inapendeza kwa jezi zetu. Yani utaona watu wakipita wanatembea na jezi za Simba, yani watu, yani sijui nikuelezeje, lakini utaiona Tanzania tofauti mno kuanzia tarehe 1 ya mwezi wa 9, watu baada ya kuvaa jezi ya Simba.
Inaonekana inaenda kutikisa soko.
Inakwenda kuwatikisa wana Simba. Wana Simba watakwenda kupata mshtuko mkubwa kwa aina ya jezi ambayo wataiona siku ya tarehe 31.